Mkutano wa Injili kwa watoto.
Tumaini kwa watoto wote.
Tumaini kwa watoto wote.
Mkutano wa Injili kwa watoto.
Naam, ndugu mpendo mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Mbeya Mjini, tunasema asante sana kwa pamoja nasi tangu mianzo ya mikutano hii mpaka siku ya leo. Dada Grace, unaweza ukatuambia mikutano hii ilikuwa na masomo gani na nini kilichokufundisha tangu tulipoanza mpaka leo?
Naam, katika mikutano hii tumekuwa na masomo matatu ambayo ni kaya na familia, afya pamoja na hotuba kuu. Katika masomo haya tumeweza kujifunza mambo mengi na mazuri. Lakini katika somo la afya tumejifunza ni namna gani ya kufanya afya zetu ziweze kuwa imara na nini tufanye ili tuendelee kuwa na afya nzuri na imara. Lakini katika kaya na familia au makuzi na maadili tumejifunza ni mambo gani ambayo wazazi wanatakiwa kufanya ili kuweza kuwalea watoto wao vizuri. Lakini katika hotuba kuu tumejifunza mambo mengi na mazuri ambayo yameweza kutusaidia katika safari ya maisha yetu. Amina.
Amina. Je, dada yetu, unaweza ukatuambia mtiririko wa vipindi tangu tulipoanza mpaka siku hii ya leo?
Naam, mtiririko wa vipindi katika effort hizi, kwanza kabisa tunaanza na kipindi cha afya. Na baada ya kipindi cha afya tutaweza kupata kipindi kingine ambacho ni makuzi na maadili au kaya na familia. Lakini baada ya hapo tu tunaweza tutapata wimbo, lakini baada ya wimbo tutamkaribisha mnenaji mkuu ili aweze kuongea na sisi nini Mungu alichomwambia. Amina.
Amina. Kwa hiyo awali ya wote tutamkaribisha mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya ombi kwa ajili ya ufunguzi wa vipindi vyetu.
Amina. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, pia usisite kutuma jumbe zako kwa sababu ni za muhimu sana na zinaweza kutusaidia katika kufanikisha effort hizi. Na unapotuma jumbe zako jitahidi kutuambia ni wapi unapopatikana na jina lako, kwa sababu tunaweza kufanikisha effort hizi. Amina.
Amina. Baada tu ya ombi hili la ufunguzi, tafuata kwaya ya vijana ambayo litatuletea wimbo mzuri kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Mwenyezi, asante umeweza kutupa zawadi ya uhai. Tazama tunaenda kuendelea na vipindi vingine Baba, uweze kutusimamia Baba, uweze kubariki Baba, kupitia jina la Yesu Kristo hata milele. Amina.
Nitakapofika mwisho wa safari, nitamwona Yesu aliyenifia, nitamshukuru kwa upendo wake. Milele nitaishi naye mbinguni. Miaka elfu huo ni mwanzo, tutaishi na Mwokozi. Hakuna vita, kwani tumeshinda. Miaka elfu, huo ni mwanzo. Miaka elfu, huo ni mwanzo, tutaishi na Mwokozi. Hakuna vita, kwani tumeshinda. Miaka elfu, huo ni mwanzo. Tutaimba wimbo wa upendo wake, wimbo wa sifa kwake Mwana Kondoo. Tumekombolewa kwa damu mtini, milele tutamsifu Mwokozi wetu. Miaka elfu, huo ni mwanzo, tutaishi na Mwokozi. Hakuna vita, kwani tumeshinda. Miaka elfu, huo ni mwanzo. Miaka elfu, huo ni mwanzo, tutaishi na Mwokozi. Hakuna vita, kwani tumeshinda. Miaka elfu, huo ni mwanzo. Miaka elfu, huo ni mwanzo.
Mkutano wa Injili kwa watoto. Mkutano wa Injili kwa watoto. Leo ni siku yetu ya nne ya mkutano wetu huu wa watoto, na nina furaha sana kwa kuwa Mungu ametuwezesha hadi siku ya hii ya leo ya nne. Tupo mubashara, tunaendelea kuruka hewani na ili kutangaza ujumbe wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana. Katika kipindi chetu hiki leo cha afya, nitatoa kidogo reference ya jana, nini tulijifunza. Katika siku ya jana tulikuwa na kichwa kinachosema imani zinazokupatia msingi imara ulio wazi. Imani zinazokupatia msingi imara ulio wazi. Katika somo la jana tulijifunza ni imani zipi ni za kweli na imani zipi sio za kweli. Nini Mungu anatutaka tufanye na kipi Mungu anasema ni kibaya hapa duniani. Nini chakula, nini sio chakula, ndoa gani ni bora na ndoa gani sio bora, kwamba sisi tuliumbwa ama tuliibuka. Yote hayo tulijifunza kwa siku ya jana iliyopita. Siku ya leo tuna kichwa kinachosema, somo la leo tuna kichwa kinachosema ijue afya yako. Watoto wote tuseme ijue afya yako. Ijue afya yako. Katika somo letu hili la leo tutajifunza ni namna gani unaweza ukaijua afya yako na ni kivipi unaweza ukaijenga afya yako. Afya ni nini? Eti nani anaweza kaniambia afya ni nini? Afya ni hali ya mtu kuwa mkamilifu kiroho, kiakili, kimwili na hata kijamii. Afya sio tu kutokuwa na ugonjwa. Mtu unaweza kusema mimi siumwi, lakini yawezekana kijamii hauko sawa pamoja na wenzako, kiroho haujajengeka, hata kiakili hauko sawa, lakini physically haumwi. Hiyo pia sio afya. Afya ni kuwa mkamilifu kila kona, kiroho, kimwili, kiakili na hata kijamii. Afya yaweza kuwa bora au duni kutegemea na utunzaji au ukiukaji wa kanuni zake. Unaweza ukaifanya afya yako kuwa bora we mwenyewe, pia unaweza we mwenyewe ukaifanya afya yako kuwa duni kwa kufanya vitu ambavyo havistahili katika mwili wako. Wewe mwenyewe unaweza ukaifanya afya yako kuwa bora kwa kula chakula bora, tunaita balanced diet, kwa kufanya mazoezi, kupata pumziko na kufanya kila kitu, na pia hata kumshirikisha Mungu kukusaidia ili wewe uweze kupata afya bora. Pia unaweza ukawa na afya duni wewe mwenyewe kwa kuwa mzembe kufuata kanuni za kuwa na afya bora. Mfano, haulali muda sahihi ambao unatakiwa, hauli chakula sahihi ambacho kinatakiwa, pia haufanyi mazoezi. Wewe mwenyewe una uwezo na nguvu za kuifanya afya yako kuwa bora na kutokuwa bora. Pia afya duni ni chanzo cha matatizo mengi sana ya kimwili, kiakili, kiroho na pia kijamii. Unapokuwa na afya duni, hiyo italeta changamoto katika pande zote nne. Mfano unakunywa pombe. Haya, umekunywa pombe. Hiyo pombe itaenda kuathiri kimwili, mfano kwa kupata magonjwa mbalimbali, mfano kansa mbalimbali za aina nyingi. Hiyo imeathiri kimwili. Pia kijamii, ukinywa pombe, ukilewa, unaweza ukagombana na watu na hivyo itakupelekea wewe kuharibu uhusiano wako na watu wengine. Hata kiroho utashuka katika uwezo wako wa kiroho, kwa sababu utakuwa hauna tena ile nguvu tena ya kuweza labda tuseme kusoma Biblia, kuomba, kwa sababu unaweza ukawa umekuwa mraibu wa kunywa pombe, hata kuwa mraibu wa madawa ya kulevya. Pia ukiukaji wa kanuni mbalimbali za afya huleta mabaya katika jamii husika. Kwa hiyo unapokiuka kanuni hizo za afya, itapelekea wewe hata hizo kanuni zingine kuwa zinakiukwa. Inawezekana ukawa umekiuka mfano kiroho, hauji kanisani, hausomi Biblia, wala haufanyi kile kitu ambacho kinampendeza Mungu. Hiyo pia itakupelekea kwenda kuvunjwa kwa kanuni zile zingine za afya. Umevunja tu kanuni moja, lakini itapelekea kanuni zote kwenda kuvunjwa. Kwa hiyo tunapoendelea kujenga afya zetu, inabidi tufuate kanuni zote na sio kusema nitaifuata moja tu. Hapana, fuata kanuni zote uwe na afya bora. Mnasemaje? Watoto mnasemaje? Mkutano wa Injili kwa watoto. Mkutano wa Injili kwa watoto. Haya. Kanuni za afya bora ni zipi?
Eti kanuni za afya bora ni zipi? Nani anajua? Nani anajua? Hakuna. Basi hapa tuna neno la Kiingereza linalosema new start. Wote tuseme new start. Kwa Kiswahili linasema mwanzo mpya. Kwa Kiingereza new start. Hili neno mnaweza kusema ni neno, lakini ndani ya hilo neno kuna maneno yaliyochambuka ambayo yatatusaidia sisi kuwa na afya bora, na hizo tunaziita ni kanuni za afya. Nitaenda kuelezea herufi moja moja katika hili neno new start. Neno gani? New start. Herufi N, nutrition, ulaji na unywaji bora. Herufi N ya kwanza nutrition kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ulaji na unywaji bora. Katika hii nutrition hapa tutaweza kupata nini chakula na nini sio chakula, nini cha kunywa na kipi sio cha kunywa. Katika hii kanuni ya afya itaweza kusaidia wewe kuweza kujenga pia mwili wako kuwa imara, nini chakula na nini sio chakula. Hata hivyo Mungu ameweza kuiandika hii nutrition katika Biblia. Ndio maana hata ukichambua kwenye Biblia unaweza ukapata nini Mungu ametuagiza sisi kula na kunywa, na kipi sio chakula na kipi sio cha kunywa. Herufi ya pili ni E, exercise, mazoezi. Hii kanuni inatutaka sisi kuweza kufanya mazoezi, mfano kutembea, kukimbia, hata mazoezi mbalimbali. Siku hizi sayansi imeongezeka, hata tuna vile vituo vya kufanyia mazoezi vinaitwa gym. Hapo unaweza ukaenda kufanya mazoezi na pia kwenda kuimarisha mwili wako, misuli, na pia hata kufanya mazoezi kutakusaidia wewe akili yako kuweza kuwa active, yani kuwa active. Herufi ya tatu W, water, maji. Maji. Kanuni hii inakutaka wewe kuweza kunywa maji mengi, na pia maji yana matumizi mengi sana ndani na nje ya miili yetu. Ndani maji yana matumizi mengi sana, ambayo kiundani unapokunywa maji mengi itakusaidia wewe kuweza kuondoa magonjwa mbalimbali ambayo yapo ndani ya mwili wako. Maji ni dawa. Maji ni nini? Maji ni nini? Ni dawa. Pia herufi ya 4 S, sunlight, mwanga wa jua. Sunlight, mwanga wa jua. Kanuni hii ya afya inatutaka wewe kuweza kupata mwanga wa jua ili kukusaidia katika ukuaji wako na pia kuweza kuimarisha afya yako. Sisi kama binadamu tunapata faida gani kutoka kwenye mwanga wa jua? Tunapata vitamini inayoitwa vitamin D. Vitamin gani? Vitamin D. Kutoka katika mwanga wa jua unaweza ukapata vitamin D wewe kama mwanadamu, ambaye itakusaidia wewe kuweza kujenga mwili wako bora na imara, pia afya yako. Vitamin D unaipata katika mwanga gani wa jua? Na nahisi mtakuwa mnajiuliza, sio jua la mchana, bali ni lile jua la asubuhi linalochomoza na pia jua la jioni linalozama. Ukisema eti unakaa labda kibarazani, ngoja niotee jua hapa nipate vitamin D. Hiyo sio kweli, lakini unajitafutia matatizo, mfano kama magonjwa ya kansa. Kwa hiyo jua bora ambalo litatusaidia sisi kuweza kupata hiyo vitamin D ni jua la jioni na pia la asubuhi. Herufi ya tano ni T, temperance, kuwa na kiasi. Katika kanuni hii inakutaka wewe mtoto, wewe msikilizaji, wewe mtazamaji kuweza kuwa na kiasi katika mambo yote unayoyafanya, kuwa na kiasi katika ulaji, kuwa na kiasi katika unywaji, kuwa na kiasi katika kila kitu unachokifanya ambacho kinampendeza Mungu. Sio unazidisha kitu fulani. Kwa Waingereza tunasema too much is harmful. Hiyo inamaanisha chochote unachokifanya zaidi ni sio salama. Lakini unaposoma neno la Mungu zaidi, hiyo ni bora kwako. Unapomwomba Mungu zaidi, hiyo ni bora kwako. Sio unasema Seraya alisema kwamba too much is harmful. Kufanya kila kitu sana ni harmful. Kwa hiyo hata kusoma Biblia, nikisoma sana italetea madhara. Hapana, hiyo sio kweli. Katika vitu vya Mungu tunavyovifanya, hata kama ikiwa zaidi, lakini vina faida mbeleni, havina hasara. Lakini vitu vinavyopatikana duniani hapa, tutakapovifanya zaidi sana, vitatuletea madhara ndani na nje ya miili yetu. Mkutano wa Injili kwa watoto. Mkutano wa Injili kwa watoto. Mnasemaje? Herufi nyingine ni A, hewa, hewa safi. A, hewa safi. Katika kanuni hii inakutaka wewe mtazamaji, wewe msikilizaji kuweza kupata hewa safi. Hewa sisi tunayoivuta sisi kama binadamu ni hewa ya oxygen. Hewa gani? Ya oxygen. Hiyo ndo hewa ambayo sisi kama binadamu ndo tunayoivuta hapa duniani. Na Mungu ameiweka hiyo hewa safi hapa duniani ili mimi na wewe tuweze kuwa na uhai. Mimi na wewe tuweze kuwa na pumzi ya kumsifu Yesu Kristo. Herufi nyingine pia ni R, rest, pumziko. Kuwa na pumziko. Tunafanya kazi kwa siku 6 na ndio maana Mungu akatuwekea pumziko siku ya 7. Kwa hiyo inabidi upumzike katika hiyo siku ya 7 kwa sababu ndio Mungu amekutaka wewe uweze kupumzika. Na Mungu anakuagiza leo hii uweze kuzifuata hizi kanuni za kuwa na afya bora, na ndio maana amekuwekea pumziko. Unapofanya kazi kwa muda wa siku 6, usisahau kupumzika ili kuweza kuimarisha afya yako bora. Kupumzika pia sio unasema nafanya kazi kila siku, nafanya kazi usiku, nafanya kazi mchana. Hapana. Pia katika ndani ya hizi siku 6 tuna muda wa usiku ambao tunatumia kupumzika. Kwa hiyo kwa binadamu wa kawaida anashauriwa ya kwamba anapaswa kupumzika masaa 8. Kwa hiyo unapoendelea kufanya kazi zako, unapoendelea kufanya vile vitu vinavyompendeza Mungu, usisahau kupumzika, usisahau kupata usingizi wa muda ambao ni masaa 8 ili kuendelea kuimarisha afya yako na akili yako pia. Unapolala unaruhusu akili yako kuweza kujireset, kuweza kujireset, kuweza kukumbuka na kuchanganua yale yote uliyofanya siku nzima. Herufi ya mwisho ni herufi T, trust in God, kumtegemea na kumtumaini Mungu. Pia tumepitia katika herufi zote hizo, lakini pia katika hii kanuni ya afya bora hatujasahau kumtumikia Mungu, hatujasahau kumwamini na kumtumainia Mungu. Kwa hiyo unapoendelea kujenga afya yako, unapoendelea kujenga mwili wako kiroho, kiakili, kijamii na hata kiroho, kiakili, kijamii na hata kimwili, usisahau kumshirikisha Mungu, kwa sababu Mungu ndiye mwamuzi wa mambo yako yote unayoyafanya. Mungu ataamua leo uwe hai ama ufe. Kwa hiyo unapotaka kujenga mwili wako kuwa bora, usisahau kumshirikisha Mungu, usisahau kusoma neno lake, usisahau kumsifu Yesu Kristo labda kwa kuimba, kusaidia watu mbalimbali na kufanya kila kitu kinachompendeza Mungu. Ninapoelekea miisho ya somo langu la leo, nipende kukushauri ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, ndugu mshiriki, ndugu mtoto, ufuate hizi kanuni za New Start ili kuweza kujenga afya yako kuwa bora na imara. Kwa hiyo usisahau kufuata hizi kanuni za New Start. Usisahau kufuata kanuni gani za New Start, kwa sababu utaifanya afya yako kuwa bora na itakusaidia wewe kuweza kujenga uhusiano wako na Mungu na jamii kuwa bora na imara, ndani na nje, kiroho, kijamii na hata katika pande zote utakuwa ni bora. Nipende kukaribisha tena katika siku ya kesho Tutakuwa na somo zuri sana ambalo lina kichwa kinachosema kanuni za ulaji bora na unywaji bora. Usipange kukosa, maana ni mengi nimekuandalia kwa ajili yako ili uweze kuwa na afya bora. Ulikuwa na mimi katika kipindi cha afya, Seraya Kaduma. Mkutano wa Injili kwa watoto. Asanteni.
Tumaini kwa watoto wote.
Mkutano wa Injili kwa watoto.
Tumaini kwa watoto wote.
Mkutano wa Injili kwa watoto.
Mkutano wa Injili kwa watoto.
Tumaini kwa watoto wote.
Naam, huu ni wasaa tena mzuri ambao tumetoka kusikiliza somo la afya kutoka kwa mwinjilisti Seraya. Amepata kutufundisha mambo tofauti tofauti ambayo atatujenga sisi katika maisha yetu. Je, dada yetu Grace, umepata kujifunza nini katika somo hili la leo?
Katika somo hili la leo nimepata kujifunza mambo mengi, lakini kwa ufupi ningependa kuambia kwamba nimejifunza kuzingatia New Start. Amina.
Amina. Kwa hiyo tunapenda sana ndugu watazamaji mnaotufuatilia, msipate kusita kutuma jumbe tofauti tofauti ambazo zitatuwezesha sisi kujua ni namna gani ulivyobarikiwa na sehemu uliopo.
Lakini pia tungependa kukaribisha popote ulipo kukaa hapo hapo, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri ambayo utakwenda kufuata katika effort hizi. Amina.
Je, dada, tunaweza ukatuambia ni somo gani linalofuata?
Naam, kipindi kinachofuata hapa ni kipindi cha makuzi na maadili au kaya na familia, ambapo katika kipindi hichi tutakwenda kujifunza mambo muhimu ambayo yataweza kusaidia namna ya kuishi vizuri katika familia zetu. Hivyo basi ningependa kukaribisha popote ulipo kuketi ili kujua nini kitakachokwenda kufuata katika kipindi hichi. Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wasaa mwingine tena na wakati mwingine tena ambao Bwana ametupatia ili kuja kukutana na kukusanyika ili kupata neno litakalotusaidia katika kujiandaa na safari ya kwenda juu mbinguni. Na leo tupo katika somo la 4 lenye kichwa kinachosema ninakoabudu. Na katika somo la jana tulijifunza namna taasisi ya shule inavyotusaidia kuwa safi na adili. Na leo tutajifunza namna ya kufanya tuwe na tabia safi na adili. Na tunapoanza na kipindi chetu tuanze na kuomba. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu uliye mbinguni, asante kwa kutulinda hadi sasa. Tunakuomba uweze ukatubariki tunapokwenda kusikiliza neno, uweze ukatusaidie tuweze kufanyia kazi neno utakalotupa. Nikiomba kwa kupitia jina la Mwokozi Yesu Kristo, amina. Sehemu ninakoabudu ni kanisa. Je, kanisa ni nini? Kanisa ni mkusanyiko wa watu waliokutana ili kumwabudu Mungu. Na Yesu alipokuwa hapa duniani watoto walikwenda kumsikiliza, lakini watu wazima waliwazuia. Katika kitabu cha Mathayo 19 na ule mstari wa 14, neno la Bwana linasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana hao ndiyo mfano na ufalme wa mbinguni ni wao. Na hata hapa duniani tulipo sasa, Mungu anapenda watoto wadogo tuende kanisani. Na Mungu anatakaje tunapokwenda kanisani? Mungu anasema sisi kama watoto tunapokwenda kanisani, moja, inabidi tuwe tumeoga, tumevaa nguo safi zinazomwakilisha Mungu. Amina.
Mbili, tuwai, tusiende muda wowote tunaojitakia. Unakuta mtu mwingine amelala, wametangaza kwamba kesho inabidi tuende kanisani saa 2. Anasema mbona yani shuleni ni wai na kanisani tena ni wai. Tatu, tukae kimya. Mungu ni mtakatifu mno. Tunapaswa tukae kimya ndani ya nyumba ya Bwana. Amina. Na twende na sadaka. Katika kitabu cha Torati Mungu anasema tusiende ibadani mikono mitupu. Na tano, ibada inahusisha kuomba, yani maombi, neno, hotuba kuu ambayo inatusaidia sisi, pia na nyimbo. Lakini watoto wengi katika kanisa hupenda sana nyimbo. Inapoanza muda wa ibada hutoka nje na kusubiri tena nyimbo. Pia tuheshimu viongozi wa kiroho. Amina. Hivi ni lazima kwenda kanisani? Mungu anasema inabidi twende kanisani. Je, ujifikirie endapo utapata msiba, unafika kanisani watu wote wanakufuatilia mtandaoni. Je, utajisikia vizuri? Katika kitabu cha Waebrania Mungu anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Amina. Mungu furahi akituona watoto tunakwenda kanisani. Ibada ya kweli itakufanya uwe safi na adili. Amina. Ulikuwepo na mimi mwinjilisti Nathaniel Kabogo. Na Mungu akubariki. Tukutane hapo kesho Mwenyezi Mungu akijali.
Naam, ndugu mpendwa mtazamaji, tunasema asante sana kwa kutufuatilia leo tangu mianzo ya mahubiri haya mpaka hapa tulipofikia. Je, dada yangu, unaweza kutuambia kichwa cha somo cha leo kilikuwa ni nini?
Naam, kichwa cha somo katika somo hili la kaya na familia au makuzi na maadili ni kanisani ninakoabudu. Amina.
Amina. Na pia kwa muda huu atatakiwa kupanda mhudumu mkuu. Kabla ya yote, tutakaribisha kwaya kwa ajili praise team kwa ajili ya wimbo wa kumkaribisha mhudumu. Kabla ya yote, pia atapanda mtu wa ombi kwa ajili ya kumkaribisha.
Amina. Lakini pia ndugu mtazamaji, usisite kutuma jumbe zako, ni kivipi unabarikiwa na tufanye nini tuweze kuboresha yale makosa ambayo tunayafanya. Amina.
Amina.
Praise team.
Tusimame wote na wimbo mkuu namba 183 kwenye vitabu vikubwa.
Furaha na raha, 1 2 3.
Furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Yesu anaporudi. Yesu anaporudi. Furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu Yesu anaporudi. Yesu anaporudi. Yesu anaporudi. Furaha na raha tutapata Yesu anaporudi. Hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo kwa wateule wake. Yesu anaporudi. Yesu anaporudi. Furaha na raha tutapata Yesu anaporudi.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Yesu Baba uishiye juu mbinguni, asante kwa kutenda hadi ya masaa umetufikisha eneo hili ili tuweze kujifunza mambo mbalimbali, na mkabidhi mtu mwenye anaenda kutoa somo la hotuba kuu, naomba uweze kumbariki ukamtakasa, awe pamoja nawe na sisi pia tuweze tukaelewa somo lako na tuweze tukalifanyia kazi maishani, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano wa Injili kwa watoto. Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, hata kama sitaweza kukusikia hapa, mkutano wa Injili kwa watoto.
Tumaini kwa watoto wote.
Basi Mungu aweze kuwabariki.
Amina.
Ningependa kuwakaribisha katika siku hii ya leo ambapo tupo katika somo la nne. Kabla ya kuingia katika somo hili la nne, ningependa tuyagusie mambo ya jana ambayo tuliweza kujifunza. Katika siku ya jana tulijifunza uumbaji, familia na Sabato. Tukaangalia zawadi tatu ambazo Mungu aliweza kutupatia baada ya uumbaji, ambayo ya kwanza ni zawadi ya kutupatia ibada ambayo ni siku ya Sabato, zawadi ya familia na zawadi ya uumbaji. Lakini naona nisigusie sana kwa maana tuliweza kujifunza jana. Ningependa kuwakaribisha katika hili somo la nne ambalo lina kichwa kinachosema Vita kati ya Yesu na Shetani. Kabla ya kuanza, ningependa tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, ee Mungu, tunapojikabidhi mikononi mwako, tukiwa tunalisikiza neno lako, ee Mungu, ukae pamoja nasi, ukatubariki. Tunaojifunza tunaomba tukayatendee kazi sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba machache kupitia jina Yesu Kristo, amina.
Amina.
Tumesema kichwa cha leo kinasema vita kati ya Yesu na Shetani. Kabla ya yote, Shetani kabla ya kumwasi Mungu alikuwa akiitwa Lucifer, na maana ya jina hilo lilikuwa ni kwamba mtu mwenye nuru ambaye alikuwa akienda kuiangaza. Lakini baada ya kwenda kumwasi Mungu, jina lake likabadilishwa kutoka katika Lucifer kwenda kuitwa Shetani, Ibilisi, mwovu, na mpaka saizi tunamuita ni adui wa Mungu na wanadamu. Kwa sababu wanadamu tumekuwa tukitenda dhambi, hata pia Shetani ni mtenda dhambi. Lakini baada ya Yesu kutufia pale msalabani, kila kitu kilikwisha. Ndio maana tunasema vita kati ya Yesu na Shetani. Na baada ya Yesu kufa pale msalabani, Yesu alikuwa tayari ameshamshinda Shetani. Yesu aliweza kumshinda Shetani kwa njia rahisi tu. Hata wewe siku ya leo unaweza ukamshinda Shetani kwa njia rahisi. Katika siku za leo sisi ni wafuasi wa Yesu. Kivipi tunasema sisi ni wafuasi wa Yesu? Kwa sababu tumeweza kumchagua Mungu kuwa mwokozi wa maisha yetu na Yesu kuwa ni Kristo Mungu wetu. Lakini tunapaswa kumchagua Yesu kwa sababu yeye aliweza kumshinda Shetani. Ili kutuokoa, Yesu wetu aliamua kujitoa kufa kwa ajili yetu pale msalabani, ili mradi kudhihirisha kwamba ameweza kumshinda mwovu Shetani, na alimshinda Shetani kwa kufa pale msalabani, kuonyesha kwamba yeye hawezi kushindwa hivi hivi kirahisi. Lakini pia ningependa msomaji wangu nisomee kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi wa 8.
Wafilipi 2 mstari wa 5 hadi wa 8 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Mstari wa 8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Amina. Amesema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo. Kumbe hata Yesu pia alikuwa na imani ambayo hiyo imani ilimuongoza kwamba hata yeye pia anaweza kumshinda mwovu Shetani. Hata wewe pia ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji na watoto na kwa washiriki, unaweza ukamshinda Shetani kwa imani yako, ambapo Shetani aliweza kumwingilia Ayubu, ambapo Ayubu aliweza kuikamatia sana imani yake, yani kuishikilia imani yake kuwa Mungu yupo ataweza kumsaidia, na aliweza kumshinda mwovu Shetani. Lakini mstari wa 6 anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Yesu alipotoka huko mbinguni, alipokuja hapa duniani, alikuja kama umbo la binadamu, kama binadamu wengine. Hakuwa kama jinsi alivyokuwa na mamlaka juu mbinguni. Alikuja kama na sisi, kama hii ngozi yetu, alikuwa naye hivyo hivyo, hakuweza kujibagua. Alitoa utukufu na madaraka yote aliyokuwa nayo mbinguni akaacha juu mbinguni, ili mradi aje kupambana na Shetani, kumuonyesha vipi anavyoweza kumshinda. Lakini kisa cha vita kati ya Yesu na Shetani kilitokea kama hivi ifuatavyo huko juu mbinguni.
Msomaji wangu naomba unisomee Ufunuo 12 mstari wa 7.
Ufunuo 12 mstari wa 7 inasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8 unasema, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Amina. Kumbe hata shetani pia alipojaribu tena akarudi huko juu mbinguni, wakina malaika wakina Mikaeli ambao waliweza kupambana na shetani bado alizidi kumshinda huyo shetani. Hata wewe pia unaweza ukamshinda shetani. Mungu ametoa uhuru wa kitu kukichagua. Na wewe ndugu yangu, upo upande gani? Upo upande wa shetani au wa Yesu? Ukisema upo upande wa Yesu, Mungu aliwapa uhuru wa kuchagua binadamu wa hapo awali ambao walikuwepo ni Adam na Hawa. Adam na Hawa walimchagua Mungu hapo mwanzoni, lakini baadaye wakaja kumwasi Mungu kwa kula lile tunda. Ningependa msomaji wangu nisomee Mwanzo 3 mstari wa 1 hadi wa 7.
Mwanzo 3 mstari wa 1 inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo.
Amina. Kumbe hata shetani alipoona kule kwa Yesu ameshindwa, akaamua kwenda kumwingilia Adam na Hawa. Alipoenda kwa Adam na Hawa akaweza kufanikiwa, lakini bila kujitambua akajua nikienda kwa Adam na Hawa hapa nitakuwa nimemaliza kazi ya kwamba nitakuwa lazima nimemshinda Mungu. Lakini hakujua kuwa kuna vizazi mbeleni ambavyo vinaweza vikaendelea, sio kwamba pale ndo ulikuwa mwisho wa kuwa ataweza kumjaribu Mungu. Lakini shetani ukimwona katika umbo lake halisi, kusema ukweli hakuna mwenyewe aliwahi ambaye amewahi kumwona shetani katika umbo lake rahisi. Kama umewahi muona utapunga mkono. Shetani hana umbo halisi. Mara nyingi huwa anakuja katika maumbo mbalimbali. Alipoenda kwa Adam na Hawa, alienda katika umbo la nyoka ambaye alikuwa akijifanya yeye ni nyoka mtiifu katika ile bustani ya Eden. Ndipo akaweza kuwadanganya Adam na Hawa, na ndipo Adam na Hawa wakatenda ile dhambi. Lakini ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ningependa nikukumbushe kitu. Unapoongea na mtu akaweka neno ati au eti, ujue huyo mtu ni muongo. Kama shetani alivyoweza kuweka neno ati, huyo ni muongo, aliweza kuwadanganya. Hata kama wewe leo hii mtu anakuja na kufuata, rafiki yako alikwambia ati hivi, ujue huyo ni muongo. Jitafakari na uweze kujiuliza mambo mengi. Kwa uchaguzi huo mbaya ulisababisha kuingia kwa dhambi. Ningependa nimkaribishe msomaji wangu anisomee kitabu cha Warumi 5 mstari wa 12.
Warumi 5 mstari wa 12 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, Na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Amina. Ili fungu linasema hivi, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Adamu na Hawa walisababisha mpaka mauti ikatokea. Bila ya hivyo watu tungezidi kuendelea kuishi mpaka tungekuwa tunaona wale wazee wa imani wakina Ibrahim, hata wazee wengine wa nchi tungekuwa tunaonana nao. Yaani usingekuwa unaona ni wazee, lakini kwa sababu ya Adamu na Hawa waliweza kusababisha dhambi ambayo hiyo dhambi ikasababisha Mungu ailete dhambi ya umauti. Lakini pia katika Biblia shetani anafananishwa kama simba. Kivipi anafananishwa na simba? Msomaji wangu naomba unisomee kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8.
Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 inasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Hajamaanisha kuwa ameze ile kumla, hapana. Yaani ameze ile kumjaribu, amwingizie kaloo kawivu, kaloo yani kabaya, kauchoyo, kauwizi. Yaani ndo hapo anaposema shetani amefananishwa kama simba. Manake shetani hatuwezi tukajua, ukute ipo hapo mlangoni, anasubiria mtu atoke, anaanza kumwingizia viloo vya ajabu. Ndio maana hata Biblia inamchukulia kama yani yupo kama simba. Maana hata simba pia huwa anazunguka zunguka imradi apate chakula ale. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa kumleta Yesu Kristo aje hapa duniani. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa alimleta Yesu Kristo aje hapa duniani kutufia ili kuonyesha kuwa amemshinda shetani. Maana katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu huu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Kumbe Mungu aliamua kumtoa mwanawake wa pekee ambaye ni Yesu ili mradi aje kufa kwa ajili yetu na aweze kutusaidia dhidi ya mwovu shetani. Hata wewe pia Yesu yupo tayari kukufia kwa ajili ya dhambi zako. Inakubidi umchague Yesu katika siku hii ya leo. Hatimaye pambano likafika mwisho na shetani akashindwa kwa mara nyingine. Ningependa msomaji wangu unisomee Ufunuo 20 mstari wa 7 hadi mstari wa 10.
Ufunuo 20 mstari wa 7 inasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Mstari wa 8, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Mstari wa 9, wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Mstari wa 10, na yule ibilisi mwenye kudanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Aha, kumbe shetani bado atazidi kuja kwetu sisi, imradi kuja kutufanya sisi tushindwe kumwamini Mungu. Lakini wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji, endelea kuishikilia hiyo hiyo imani yako, maana hiyo ndiyo itakayokuongoza mpaka ufike mbinguni. Na kwa hiyo hiyo imani itaweza kukusaidia kumshinda mwovu shetani. Hatimaye hili pambano litaweza kuisha na shetani pia ataweza kuangamizwa. Maana tutaenda katika dunia mpya na nchi mpya ambako huko hakutakuwepo na dhambi zozote. Hatuhitaji kuogopa kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yetu. Ili tunaligundua katika Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 15. Ningependa unisomee.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20
Mstari wa 15.
mstari wa 15 inasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu.
Kwa hiyo hii vita tunayozidi kupigana nayo sio kwamba sisi tunapigana nayo, bali Mungu ndiye anaweza kutupigania. Na hata kama ukiona jirani yako ana viloo vya ajabu, anapenda mwe mnagombana, ujue hapo shetani tayari ameshampitia. We jaribu tu kupiga magoti, muombe Mungu, utaona hata yeye mwenyewe atakufuata, atakuomba msamaha. Hapo ujue shetani ameshatoka. Lakini ndugu, katika siku ya leo sehemu yetu ni kumchagua Yesu, kwa maana Yesu ndiye aliweza kumshinda mwovu shetani, na tusiweze kumchagua shetani. Kama utaweza kumchagua Yesu, kwa maana Yesu aliweza kumshinda mwovu shetani, na ukimchagua shetani, shetani ni adui ambaye alishindwa mbele za Yesu. Msomaji wangu, ningependa unisomee Yoshua 24 mstari wa 15.
Yoshua 24 mstari wa 15 inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amina. Kwa kuwa ili fungu linaelezea kwamba ewe ndugu yangu, hata kama umeweza kumchagua shetani, basi jaribu hata leo kugeuza sura yako na utazame upande wa Bwana Yesu, maana Bwana Yesu anaweza akakusaidia. Angalia upande ambao Yesu yupo na umwendee, kwani Mungu anasema kama wewe unataka kuchagua upande mwingine unaweza ukaenda, lakini katika ile siku ambayo anakuja hamna kusema Mungu nilikuwa nikikutolea zaka na sadaka, Mungu nilikuwa nikihudhuria maombi, nilikuwa nikihudhuria mazoezi ya kwaya. Mungu hatajali hilo, ataangalia yule ambaye yupo upande wake. Na tunapoelekea mwisho wa somo hili la leo, je, ndugu mpendwa, upo upande gani? Umechagua upande gani? Katika siku hii ya leo ningependa kukusihi na kukuombea kwa Yesu uweze kuchagua upande wa Yesu, kwani Yesu aliweza kufa kwa ajili yetu ili mradi kumshinda mwovu shetani. Na mpaka leo shetani tunamwita adui aliyeshindwa. Kwa maana hiyo Yesu aliweza kumshinda shetani katika vita vyao. Na hivyo vita kati ya shetani na Yesu hatuviti vita vya kidunia, bali tuna vita vikuu. Kwa maana hivi ni vita vya kiroho na wala sio vya kimwili. Ukiwa upande wa Yesu, Yesu ameahidi kukuandalia makao ambayo yapo huko juu mbinguni, ambayo anaweza kukusaidia uishi miaka mpaka miaka, ambayo miaka huku ya kibinadamu inaishia miaka michache. Yesu ataweza kukuongezea na utaweza kuishi maisha marefu. Na wale ambao wanasema tupo upande wa Yesu, ningependa kuwakaribisha mje hapa mbele tuombe pamoja ili tumshinde huyo mwovu shetani kama Yesu alivyowashinda. Kama upo upande wa Yesu na unakubali upo upande wa Yesu, unaweza ukaja hapa mbele kudhihirisha kuwa upo upande wa Yesu na unampinga mwovu shetani kwa tabia zake mbaya. Ningependa tuwe tunaimba na wimbo 122. Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake,
Ninaguswa na upendo kwa hiyo
Ndugu mpendwa msikilizaji na mtazamaji, unaweza ukasogea mbele kama umekubali kuwa upande wa Yesu, kwani Yesu yupo tayari kukupokea. Bado hujachelewa, maana Mungu yupo tayari kukupokea, kwani amekuandalia makao mazuri ya huko mbinguni. Kuwa tayari kujitoa kwa ajili yake, naye Yesu atakuona kuwa ni mtoto mzuri na muumini mzuri sana. Usisubiri mpaka siku ambapo atakuja ndipo utapouchagua upande wake. Basi ningependa tufumbe macho tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu mbinguni. E Mungu, tunaweza kukushukuru kwa kutusaidia, tumeweza kusikiliza somo lako vizuri. E Mungu, tunapoenda kuyatendea kazi, ukae pamoja nasi, ukaweze kutusaidia, na ambao wapo huko, e Mungu, tunaomba ukaweze kuwasaidia. Hata ambao wanatufuatilia ukawe pamoja nao. Inawezekana wana shida mbalimbali, ya Mungu tunaomba ukaweze kuwagusa, ukawasaidie Mungu hizo shida zao, ukaweze kuwaponye. Kama ni wagonjwa ukawasaidie, na hata kama ni wahitaji ukawapatie mahitaji yao. E Mungu, tunaomba haya machache kupitia jina Yesu Kristo, amina. Mungu awabariki. Na ningependa niwakaribishe katika siku ya kesho ambapo itakuwa ni katika somo la 5 ambaye nasema Yesu kuhani wetu mkuu, ambapo kesho tutaweza kugundua kivipi Yesu ni kuhani wetu mkuu. Ulikuwa nami Nancy Maisha. Mungu akubariki.
Naam, ndugu mpendwa na msikilizaji, tunasema asante sana, umekuwa pamoja nasi tangu mianzo ya vipindi hivi mpaka muda huu, tunasema asante. Je, dadangu Grace, unaweza kuniambia kichwa cha somo kinasemaje?
Na kichwa cha somo katika somo letu hili kilikuwa kinasema vita kati ya Yesu na Shetani. Na katika somo hili tumeweza kujifunza ni upande gani tunatakiwa tuchague katika safari ya maisha yetu. Natumaini katika hili somo kila mtu amechagua ni upande upi ambao anahisi unamfaa yeye katika safari ya maisha yake. Hivyo basi tunakukaribisha uendelee kufika katika vituo vyetu ili uweze kujua nini kitakachoendelea zaidi katika effort hizi.
Naam, na imani ndugu washiriki mliopo hapa pamoja na vituo vingine tofauti tofauti, najua una imani kubwa utakuwa umechagua upande wa Yesu Kristo na kuambatana katika nyayo zake. Tunasema asante sana, na msipate kusahau kutuma jumbe tofauti tofauti zile ambazo zitatuwezesha sisi kujua ni mtu ambaye ampata kupokea ujumbe huu na akabarikiwa, na ni sehemu gani mliko na kituo kiko sehemu gani.
Amina. Lakini pia ndugu mtazamaji, usisite kuendelea kujiongea katika vituo vyetu kwa sababu mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Amina.
Amina.
Mungu akubariki unapopanga kuhudhuria katika effort hizi.
Amina.